Hili ni jarida la wikendi.
Hujambo, karibu kwenye jarida la wikiendi. Tunaangazia jambo kubwa lililotikisa kwa juma. Kipindi hiki kinaletwa kwa ushirikiano wa Azam TV, Citizen TV na Sauti ya Idhaa ya Kiswahili ya Amerika VOA. Mimi ni Ivona Kamuntu.
Kutoka Nairobi, Kenya, mimi ni Jamila Mohamed. Kwa mara ya pili uchaguzi mkuu nchini Sudan Kusini unaahirishwa, serikali ikisema haiko tayari kuandaa shughuli hiyo muhimu. Je, uamuzi huu una maana gani kwa wananchi wa taifa hilo na ukanda huu kwa ujumla? Tutaangazia swala hili katika kipindi chetu cha leo.
Na kutoka Washington DC, Marekani, makao makuu ya Sauti ya Amerika VOA, mimi ni Kenneth Bwire. Kabla ya mjadala, hii hapa ni ripoti iliyosomwa na mwandishi wa VOA BMJ Muridhi.
Kundi la mawakili wa Sudani Kusini limewasilisha kesi katika mahakama kuu ya nchi hiyo wiki hii kupinga uamuzi wa Rais Salva Kiir kuahirisha uchaguzi mkuu na kuongeza muda wa utawala wa serikali ya mpito kwa miaka miwili zaidi. Ofisi ya Kiir ilitangaza kuongeza muda wa serikali ya mpito na kuahirisha uchaguzi ambao tayari ulikuwa umecheleweshwa na ulikuwa umepangwa kufanyika mwaka 2022. Bunge liliidhinisha hatua ya Rais Kiir wiki iliyopita baada ya baraza la mawaziri kukubaliana. Uchaguzi mkuu ulikuwa ufanyike mwezi Disemba mwaka huu. Mawakili wakiongozwa na Deng John Deng waliwasilisha kesi mahakamani wakisema hatua hiyo ni kinyume cha sheria. Mjumbe mkuu wa tume ya Umoja wa Mataifa kwa Sudani Kusini Nicholas Haysom amesema kwamba japo Umoja wa Mataifa utaidhinisha hatua ya serikali kuongeza muda wa serikali ya mpito, wanafanya hivyo kwa masikitiko makubwa.
2 years ago, we were in an identical situation that we are today, and we gave our support specifically under the condition that there would be no more election.
Miaka miwili iliyopita tulikuwa katika hali kama hii tuliyonayo hivi leo, na tulitoa msaada wetu kwa misingi kwamba hatutakuwepo hatua nyingine ya kuahirisha tena uchaguzi. Hii leo inasikitisha kwamba nchi haiko tayari kwa uchaguzi ambao ungepelekea kuwepo matokeo ya amani na ya kuaminika na ya kutulazimu kukubali pendekezo la kuongeza muda.
Today, it is sadly evident that the country is not ready for elections that we could confidently expect to generate a credible and peaceful outcome.
Wadhamini wa kimataifa kwa amani ya Sudani Kusini wamekosoa hatua hiyo wakisema ni udhihirisho kwamba serikali imeshindwa kutekeleza mpango wa amani wa mwaka 2018.
A perfect storm is gathering in South Sudan as regards its humanitarian and economic outlook. This is reflected by the protracted humanitarian crisis founded on chronic food insecurity, a spillover of the Sudan conflict into South Sudan, resulting
Katika taarifa ya pamoja, Marekani, Uingereza, Norway, Umoja wa Ulaya, Kanada, Ufaransa, Ujerumani na Uholanzi zimesema kwamba hatua ya kuahirisha uchaguzi mkuu nchini Sudani Kusini ni udhihirisho wa serikali ya mpito kushindwa kutekeleza makubaliano ya amani licha ya ahadi zilizotolewa pamoja na kuwepo mchakato uliotolewa mwaka 2022.
The AU hopes
Prosper Ado ni afisa wa ngazi ya juu wa kisiasa wa Umoja wa Africa kwa ajili ya Sudani Kusini, AUMISS.
The AU hopes that this will give the opportunity to all the institutions working on constitution making, elections, and security to prepare adequately and in a timely manner for elections.
AU inatumai kwamba hii itatoa fursa kwa wote, taasisi zinazofanya kazi katika kutunga katiba, uchaguzi na usalama kujiandaa vya kutosha na kwa wakati ufaao kwa ajili ya uchaguzi.
Sudani Kusini inakabiliwa na hali mbaya ya uchumi, wasiwasi wa kutokea mapigano, mafuriko, miongoni mwa changamoto nyingine. Kuna hali ya utulivu tangu Rais Salva Kiir na mpinzani wake mkuu Dr. Riek Machar kusaini makubaliano ya amani mwaka 2018 na kumaliza mapigano ya miaka 5 yaliyopelekea vifo vya maelfu ya watu. Lakini mapigano ya jamii dhidi ya jamii hutokea mara kwa mara.
Ni taarifa yake BMJ Muridhi. Na basi kushiriki pamoja nasi kutoka Nairobi, Kenya, studio za Citizen TV, tunaye Daktari Edgar Githua, yeye ni mhadhiri lakini vile vile ni mchanganuzi wa diplomasia na mahusiano ya kimataifa. Lakini vile vile katika ofisi zetu za hapa Dar es Salaam Azam TV ni naye hapa Dennis Konga. Na moja kwa moja tuanze na Dennis kwa sababu ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Hebu tuambie, kwa serikali ya Salva Kiir ina uhalali wa kuahirisha uchaguzi mara mbili kwa sababu ambazo hazijawekwa bayana?
Uhalali haupo na msingi mkubwa wa uhalali inabidi utokane na katiba. Sasa katiba haipo pale, kwa maana ya kwamba ukirudi nyuma kihistoria, tangu mwaka 2011 taifa lile linazaliwa, walitoka kwenye katiba ya muda ambayo ilikuwa inagawanya kati ya Sudani ya Kaskazini na Sudani ya Kusini. Alafu wao wakaenda mbali zaidi kwa kutengeneza katiba ya muda ambayo ilikuwa inatoa madaraka, haki, lakini namna zile taasisi zitakavyokuwa zimetengenezwa. Baadaye bahati mbaya wakaingia tena kwenye mgogoro kwa miaka 5 kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka 2018. Na bado wakapitia tena mara ya pili katiba, wakatengeneza hiyo katiba ambayo iliweka msingi kwamba hakutafanyika uchaguzi mpaka wametengeneza katiba. Lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo sasa kusema kuna uhalali au hakuna uhalali ni ngumu. Uhalali hauwezi kupatikana kama hakuna katiba. Lakini tunafanyaje? Lazima serikali ambayo ipo, ambayo ndio sasa hivi ya Riek Machar, iweze kutoa uamuzi ukizingatia yale mambo mazuri, ya zile faida ambazo zinaweza kupatikana. Labda wameangalia wameona kwamba tukienda kwenye uchaguzi sasa hivi hatutaweza kuyapata hayo, na tunaweza tukapelekea kuleta shida zaidi, ambapo yani nchi ina shida zaidi sasa hivi. Unazungumzia habari ya majanga ya mafuriko, unazungumzia njaa, unazungumzia hata kutokuelewana kidogo kidogo. Na kumetulia sana tangu walipokubaliana kati ya Riek Machar na yeye mwenyewe Salva Kiir, kumetulia sana, lakini bado kuna sintofahamu nyingi nyingi kati ya jamii na jamii. Kwa hiyo labda wamezingatia hayo, lakini tukiacha hilo, alizungumza mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Profesa Abednego kwamba wao walikuwa wameomba kiasi cha dola za Kimarekani milioni 236, lakini mpaka mwezi Juni walikuwa wamepewa kati ya milioni 11, yani dola milioni 11 mpaka 12. Unajiuliza sasa inakuwaje? Lakini bado alizungumza kwa habari ya kwamba kukosekana kwa ofisi tu za kuweza kusimamia uchaguzi kwenye majimbo. Kuna majimbo 10 na kuna wilaya za utawala kama 2. Ni majimbo machache yalikuwa na ofisi, na hizo ofisi ambazo zipo zilikuwa zinahitaji kukarabatiwa, kuwekwa vizuri. Acha hiyo, wale wasimamizi, watu wafanyakazi sasa wa tume yenyewe, sehemu nyingine walikuwa wamekufa, wakati mwingine walikuwa hawapo. Sasa ina maana kulikuwa kuna kazi kubwa sana ambayo ingekuwa ni ngumu kusema inaweza kufanyika kwa muda huu mfupi ambao. Kwa hiyo inawezekana serikali waliangalia wakaona, lakini si kweli kama ni jambo zuri, kwa sababu ni mara ya pili hii. Mwaka 2022 ilikuwa inatakiwa, haikufanyika. Sasa hivi tunaweza hatufanyi mwaka 2024 mpaka mwaka 2026.
Tunaambiwa 26.
Je, tutakuwa tuko tayari kwa wakati huo? Ni swali ambalo linatuacha sisi wengine kwenye maswali mengi kwamba tunataka kujenga kitu gani, na mbaya zaidi ni kukosekana msingi wa kuwa na katiba katika nchi.
Wacha tusikie na wenzetu. Ken.
Dr. Githua, nichukulie hapa alikoachia mwenzetu wa Tanzania kuhusiana na maswala ambayo walipelekea kupigana. Salva Kiir na makamu wake Riek Machar walipigana sana wakati mmoja alikuwa nje ya serikali. Sasa wote wamo ndani. Je, hawataki kuandaa uchaguzi kwa sababu wote wamo serikalini, wandani wao wamo serikalini na wameridhia nafasi zao, ama kuna sababu zingine nje ya uwezo wao, ama haya ni makusudi tu wanafanya, ili mradi sote tumo ndani, mbona tuende uchaguzi mwingine abanduliwe nje?
Asante Kenneth kwa swali lako. Ukweli wa mambo ni kuwa jambo ambalo umelitaja, wote wawili wako katika mamlaka na hawataki kuachilia yale mamlaka. Kumbuka Sudan Kusini imepitia hali ngumu sana ya kiuchumi. Nina marafiki wengi sana kutoka nchi ile na huwa wanasema kuwa hali ya uchumi imezoroteka, hakuna kinaendelea mbele, ufisadi umekuwa ni mkubwa. Kumekuwa na ripoti hata zingine tunaona katika mitandao zinasema kuwa Umoja wa Mataifa imekuwa ikiwachunguza baadhi ya mawaziri na wafanyabiashara wakubwa ambao wamepora mali ya ile nchi. Ukweli wa mambo ni kuwa Salva Kiir na Daktari Riek Machar hawataki kutoka katika uongozi, na walikuwa wanajua kama wangejikakamua kuwe na uchaguzi mwezi wa Disemba wangeondolewa, hata ingekuwa kuwa kungepatikana na wananchi wangepata sauti ya kuweza kuwakashifu na kusema hata waondoke katika mamlaka. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuwa wamekuwa waelegevu sana kuweka mikakati ili waweze kuwa na uchaguzi. Kwa hivyo ni jambo ambalo wamefanya makusudi, na hata vile mwenzangu amesema kutoka Tanzania, hata huu mwaka 2026 utafika na kutakuwa na visababu vingine, hawatakuwa tayari kwenda katika uchaguzi, kwa maana wamesema hawataki kubanduka kutoka mamlaka.
Tukisalia hapo hapo kuhusu Disemba 26 ambapo umesema pengine haitawezekana. Sudan Kusini inakabiliwa na changamoto nyingi na wamesema swala moja ni uchumi, na pia kuna mapigano yanaendelea nchini Sudan.
Ndio.
Je, mapigano hayo yameathiri kwa njia yoyote ile uamuzi huu wa Sudan Kusini, na iwapo mapigano yataendelea mambo yatakuwaje kule mbele?
Asante kwa swali lako Jamila. Ukweli wa mambo ni kuwa vita kule Sudan Kusini vimeathiri sana uchumi wa Sudan. Kule Sudan Khartoum zimeathiri sana vita vya Sudan Kusini kwa sababu Sudan Kusini huwa wanatumia mafuta. Ile ndiyo huwa inawapatia rasilimali, inawapatia fedha katika taifa lao. Kwa kizungu tunasema wale ni taifa ambalo ni rentia, wanategemea mafuta kwa uchumi wao wote. Vita kule Sudan Kusini, kaskazini imefanya mafuta yasiweze kuuzwa kwa maana ile pipeline imefungwa kwa tuseme zaidi ya miezi 6 hivi, kwa hivyo hawapati zile fedha. Kwa hivyo uchumi wao umezoroteka sana. Hilo ni sababu ambalo wanaweza sema kuwa wamekuwa nalo, lakini kwa maoni yangu wangekuwa tuseme na moyo safi, wangeweza hata kuambia Umoja wa Mataifa hatuna hela lakini hatuna hela lakini tuko tayari, tusaidieni. Labda wangeweza kupewa fedha na World Bank kama alafu labda wangeweza kufanya uchaguzi alafu wakalipa ule mkopo. Kwa maoni yangu hawana nia ya kufanya uchaguzi kwa maana watabanduliwa na hawako tayari maisha baada yao kutoka mamlakani, hawajajitayarisha vilivyo. Wanajua wananchi wa Sudan Kusini wako na ghadhabu kubwa, wamevunjika moyo na hawajui kutenda namna gani.
Kama alivyosema Daktari Githua, Ivona na Kenneth, hakuna nia wala ari ya viongozi wa kisiasa kwa uchaguzi huo kufanyika. Unaendelea kutazama Jarida la Wikendi wiki hii tukiangazia taswira ya mambo nchini Sudan Kusini baada ya kuahirishwa tena kwa uchaguzi mkuu. Tutachukua mapumziko mafupi, tutarejea na mazungumzo yetu hivi punde.
Hili ni jarida la wikendi.
Unatazama jarida la wikendi. Tunaangazia siasa za Sudani Kusini. Uchaguzi mkuu umeahirishwa kwa mara nyingine tena. Katika studio za Azam TV Dar es Salaam, Tanzania, mchambuzi wetu ni Dennis Konga, na katika studio za Citizen TV Nairobi, Kenya ni Dr. Edgar Githua. Jamila Mohamed ana maelezo mafupi kuhusu siasa za Sudan Kusini.
Asante sana Kenneth. Tumekuwa tukisema kwamba uchaguzi mkuu nchini Sudan Kusini umeahirishwa mara ya pili. Uchaguzi huu mkuu ukiahirishwa kwa miaka miwili, sababu zikitolewa ni nyingi, wakisema hawako tayari kuandaa shughuli hiyo. Uchaguzi huo ulitarajiwa kuandaliwa Disemba mwaka huu, yani mwaka 2024, ila sasa utaandaliwa Disemba mwaka 2026. Kama tulivyosema, hii ni mara ya pili ambapo taifa hilo lililopata uhuru mwaka 2011 linaitisha uchaguzi wake ama linaahirisha uchaguzi wake. Usisahau kuwa rais wa taifa hilo ambaye ni Rais Salva Kiir na naibu wake Riek Machar walitia sahihi mkataba wa amani mwaka 2018. Usisahau kuwa kulikuwa na mapigano ya miaka 5 yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 400,000, ukame ukishuhudiwa na janga la wakimbizi likishuhudiwa katika taifa hilo. Ila sasa serikali ya mpito iliyoundwa mwaka 2020 italazimika kuendelea kwa miaka miwili zaidi hadi Disemba mwaka 2026, huku maandalizi ya uchaguzi yakiendelea. Lakini kama ulivyosikia wachanganuzi wetu wanavyosema, hakuna ari wala nia ya serikali hiyo kuandaa uchaguzi huo hata mwaka huo wa 2026. Ni muhimu kukumbuka kuwa serikali ya Rais Salva Kiir imetoa sababu gani ya kusema kwamba kwa nini haijaandaa uchaguzi huo.
Sababu zake ni kama hizi, ikisema haijakamilisha shughuli ya kuhesabu watu, yani sensa. Inasema haijakamilisha shughuli ya kuandaa katiba ya kudumu na pia usajili wa vyama vya kisiasa ambavyo vitahusika katika uchaguzi huo bado haujafanyika. Hizi ni baadhi ya sababu ambazo serikali hiyo ya Salva Kiir inatoa ikisema kwamba uchaguzi hauwezi kufanyika. Na wanasema kuwa maafisa wa serikali wanasema waliafikia uamuzi huo wa kuahirisha uchaguzi huo kufuatia mapendekezo kutoka kwa mashirika ya uchaguzi na asasi za usalama nchini humo. Usisahau kuwa taifa hilo limekumbwa na misukosuko mingi ya hapa na pale kwa muda mrefu, huku kukiwa na matatizo ya kiuchumi kama tulivyosema. Wafanyikazi wa umma wanasemekana hawajalipwa mishahara yao kwa mwaka mmoja sasa. Mabomba ya kusafirisha mafuta yaliharibiwa kufuatia mapigano yanayoendelea katika taifa jirani na Sudan na kuathiri usafirishaji wa mafuta hayo. Na kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa, watu wapatao milioni 9 ambao ni asilimia 73 ya raia wa nchi hiyo wanahitaji msaada wa dharura. Hali hii yote ikichangia taswira ambayo tunashuhudia sasa nchini Sudan Kusini. Hebu tusikie baadhi ya wananchi wa eneo hili wanasema nini kuhusu swala hili zima la Sudan Kusini.
Misingi ambayo kila nchi inafaa kuwapa wale wananchi wake uhuru wa kumchagua kiongozi ni jambo muhimu sana. Linashirikisha watu. Watu wanajihisi kuwa hiyo ni nchi yao, nao pia wanajihisi kwamba wanathaminiwa kwa sababu wamemchagua kiongozi.
Kwa namna tunaona kama government ya Sudan kama una organize kuchagua kura, hiyo kura inaweza badilisha South Sudan ikafanya nini? Ikapata kazi. Sasa unapata mkubwa ya polisi ya Sudan yuko na mawe tatu, anapata paundi 20,000. Paundi 20,000, paundi 20,000 za Uganda sasa ndio 17,000. 17,000.
Kama wameamua, let's just wait for 2026 tuone venye watasema. Kama watachukua in the right way, in the democracy way, or they're going to face another challenges we are going to see. We are going to observe with the eyes.
Kuna makabila tofauti huko South Sudan. Kuna makabila ambayo yanahisi kwamba huyu anayewaongoza kwa sasa anajishurutisha kuwa rais, na wanafikiri kwamba wakipewa nafasi ya kumchagua huenda labda wakamchagua mtu mwingine watakayempenda, ama wanaweza kumrudisha huyo huyo ikiwa bado wana imani naye. Na jambo muhimu ni kwamba watu watakuwa wameshirikishwa katika mchakato wa uongozi.
Ni maoni ya baadhi ya wakazi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwemo raia wa Sudan. Mmoja pale alikuwa anajizatiti, ikabidi ajieleze kwa Kiingereza kwamba wasubiri waone nini kitakachotokea. Dennis, mwezi Mei mwaka huu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliongeza muda wa vikwazo dhidi ya serikali ya Sudani Kusini kwa mwaka mmoja zaidi. Baadhi ya vikwazo hivyo ni marafiki na baadhi ya maafisa wa serikali kutosafiri nje ya Sudan Kusini, mali kuzuiliwa, marufuku ya kununua silaha ili kuwashinikiza kuweka mazingira ya demokrasia na amani. Inaonekana hilo halijabadilisha lolote, mzunguko ni ule ule. Hizi nchi wadhamini zenye nguvu duniani, Marekani, Norway, Umoja wa Falme za Kiarabu, Ujerumani na nyinginezo, zinaweza kufanya nini kingine tofauti kuhakikisha kwamba baada ya miaka miwili tena huu mzunguko wa kuahirisha uchaguzi na serikali ya mpito kuongezwa muda unafika kikomo?
Bado suala la vikwazo ni suala ambalo lina ukakasi, kwa maana ya kwamba kama ulivyosema vikwazo vimewekwa, lakini bado mambo hayabadiliki chini, wananchi wanazidi kupata madhira na unaanza kuwaona hata hawa viongozi. Na tuseme hapa wazi tu kwamba bahati mbaya ambayo tunayo ni kwamba unaweza kukuta hawa viongozi wakuu wao hawaathiriki zaidi pamoja na wale wanaozunguka, kwa sababu wana uwezo wa kuweza kupita huku na kule, sababu si lazima wafuate zile taratibu ambazo zimewekwa. Kwa hiyo sasa hii wanafanyaje? Mi bado nasisitiza sana umuhimu wa jumuiya za kikanda. Hawa Sudani ya Kusini ni wanachama wa jumuiya ya Afrika Mashariki, ni wanachama wa jumuiya ya Umoja wa Africa. Kwa nini hawa hawatumiki kwa ukaribu? Kwa sababu hawa ndio wanaweza pia wakati mwingine wakatumika, wana marafiki ambao wapo katika hizi nchi ambazo ziko karibu pia na nchi ya Sudani ya Kusini. Kwa hiyo inawezekana wanapita Na kufanya kwa kama jumuiya ya kikanda ikatiliwa mkazo kwamba wao waongeze nguvu zaidi, waongeze nguvu zaidi ya kuweza kuwashawishi hao walioko kwenye nafasi zao, watakuwa na nafasi hiyo. Ni moja, lakini ya pili, bado tusisitize umuhimu wa mashirika haya ya kijamii, mashirika hizi tunasema ni hata NGO, kuna hivi vyama vya kiraia hivi viweze kuwa vinasema, sababu hivi vitawezesha kuonesha hali halisi iliyoko kule. Yawezekana serikali na ripoti zake hazitoi hali halisi. Tunaweza tukaona sisi kuna baa la njaa, kuna magonjwa, lakini hayasemwi kwa uzito ule. Labda haya yakianza kutuonyesha kwa uwazi zaidi na kufikisha hizi taarifa kwa tofauti, labda inaweza kuleta mabadiliko. Lakini wao wenyewe, na nitakwambia ukweli, hao wenyewe wanatumia zaidi kuweza kupeleka pesa katika kusaidia baadhi ya vitu vinavyofanya na serikali.
Konga, umegusia hapa pengine mkazo zaidi utoke kwa jumuiya za kikanda. Huoni labda pengine viongozi hawa wa jumuiya za kikanda tangu makubaliano yale ya kudumisha amani mwaka 2018 ni kama wamekata tamaa sasa baada ya kuonesha hadharani kwamba mnataka kupeleka tena uchaguzi kwa mara ya pili?
Kukata tamaa kwanza sio sifa nzuri ya viongozi, lazima tuseme ukweli, kwa sababu hawaongozi kwa ajili ya familia za kwao, wanaongoza kwa ajili ya kutimiza matakwa ya wananchi. Kwa sasa kama viongozi wanakata tamaa kwa yale yanayotokea, ina maana wanavutiwa na hali iliyoko, kwa sababu kwa kukata kwao tamaa haimaanishi kwamba hali inazidi kuboreka kule, inazidi kuwa mbaya. Lakini wasiache kuzungumza, wasiache kuambia yale ambayo yanafanywa, iwe ni Mheshimiwa Rais Salva Kiir, iwe ni makamu wa rais, aambiwe ukweli na serikali kwa ujumla.
Sasa Dr. Githua, kuna mawakili Jumatatu wameonyesha nia ya kupeleka shauri mahakamani kulaani na kuitaka mahakama isitishe hiki ambacho kinaendelea hivi sasa Sudan. Na vipi mahakama na yenyewe ikaishia yale yale ya kusema tu sawa ifanyike na isifanyike?
Asanti. Kwa maoni yangu naona mahakama pale hawatakubali kwenda kinyume na rais, matakwa ya rais na naibu wa rais, kwa sababu mahakama kule hayana ule uhuru ambao tungefikiria katika haya mataifa mengine hapa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ninaona kuwa watatupilia lile swala mbali na watasema msimamo wa taifa la Sudan Kusini ni kuwa amani haijadumika, hawana tume la uchaguzi, hawajahesabu watu. Kwa hivyo ninaona kama wale mawakili pale ile kesi yao itatupiliwa mbali. Kuna uoga mwingi sana katika serikali kule, maana hawana ule uhuru, hawana ile demokrasia. Hivi vitengo havina ule uhuru ambavyo labda tungesema kama taifa la Kenya tuna ambao tuko nao hapa. Kwa hivyo ile kesi kwa maoni yangu naona itatupiliwa mbali na itasemekana kuwa uchaguzi hautafanyika, na watasema kuwa majasusi na vitengo vya usalama vimesema hakuna usalama ambao umeboreka kule. Kwa hivyo naona ile kesi haitaenda mbali, na kesi ikitupiliwa mbali, wananchi tu wataghadhabika, watakasirika, lakini hawana ile nguvu ya kuweza kujitokeza na kuweza kuikashifu serikali yao. Watapiga tu kelele kule pembeni, lakini itakuwa hali itaendelea vile tu tumeiona. Itabidi wangoje hii miaka miwili. Maombi yetu ni kuwa Umoja wa Mataifa utaweka mikakati kumsukuma rais na naibu wake waweze kufanya mambo ambayo itawezesha uchaguzi ufanyike mwaka 2026.
Bwana Konga, hapo hapo aliposema Daktari Githua ni kama kwamba hakuna afua yoyote kwa wananchi wa Sudan Kusini, na ulizungumzia uhusiano wa Sudan Kusini na mataifa ya eneo hili ya Afrika Mashariki, haswa ikizingatiwa kuwa mataifa hayo kama Kenya yalihusika sana katika juhudi za kutafuta amani nchini Sudan Kusini. Je, hali hii inayoshuhudiwa itaathiri uhusiano wa Sudan Kusini na mataifa haya?
Sioni kama inaweza ikawa ina athari. Umekuwa ni msimamo wangu kwamba mara nyingi viongozi wamekuwa wakizungumza na sijui wanazungumza nini zaidi kama sio kulinda labda nafasi zao. Hilo lazima tuweze kusema, na najua ilikuwa natakiwa tuweze kutoa karipio kubwa, yani serikali zetu hizi za Jumuiya ya Afrika Mashariki itoe karipio kubwa kwamba lazima nafasi ya wananchi ionekane pale, kwa maana ya kwamba kwa uchaguzi siku zote ndio nafasi pekee wananchi wanapewa nafasi ya kuunda serikali. Sasa unaposema serikali hii ambayo ni ya mpito, ambayo haijatokana na wananchi wenyewe, inapelekwa mbele eti kwamba sisi tutasogeza uchaguzi mbele. Je, wanaweka misingi ipi sasa? Je, watabadilisha hayo ambayo yamefanya uchaguzi mara ya pili uweze kuahirishwa? Na kama hakuna hiyo mikakati, kuna haja ya kuwaondoa katika jumuiya hii. Na tumekuwa tukisisitiza sana sisi wengine kwamba hatuhitaji kuwa na jumuiya kubwa ambayo haina uwezo Wa kuwasaidia hawa wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu kiukweli kama kusingewekwa mipaka hii ya kisiasa, mipaka hii ya kiserikali, hawa wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki waishaungana siku nyingi sana. Wao ukifuatilia, nenda mipakani kote, wanauziana na kununuliana vitu, wanaoana, wanaishi, wala hawajali hizo sheria na taratibu ambazo zimewekwa. Na ni pale ambapo mambo ya hovyo ya kuvunja sheria yanapotokea ndipo unaona serikali inaingia. Kwa hiyo mimi nadhani bado tuna nafasi ya kuweza kuisaidia nchi ya Sudani ya Kusini kama tu tutakuwa tuna utashi wa kisiasa, political will. Tukiwa nayo hiyo, tunaweza tukakataa kabisa mambo ya kipuuzi yanaweza kuendelea katika jumuiya ya kwetu.
Nakushukuru sana Dennis Konga kushiriki pamoja nasi, lakini vilevile Daktari Edgar Githua, mhadhiri na mchambuzi wa masuala ya diplomasia na uhusiano wa kimataifa. Mwenzangu ni Jamila Mohamed kutoka Citizen TV Kenya, Kenneth Bwire kutoka VOA Washington DC, nami ni Ivona Kamuntu wa Azam TV nikiwa Dar es Salaam, Tanzania. Hadi wakati mwingine, Jumapili njema.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
They have so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikiendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Africa.
Tankumwasa tankumpa nafasi kwamba arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ajirudi.
Agora o que é que eu estou a recordar sobre o ataque? É para a recordação que eu estou a ver sobre aqueles agentes.
Capturado com essas terroristas. Nunca, nem comunicação dela não tem.
Então,
Pus-me a faca dele aqui onde vocês estão a ver aqui. Estão a ver este risco aqui. Pus-me. Cortou-me a primeira vez.
Niri moorupi khove nansa marupelehi khove niri mommo vale ri moovuveliya.